Yaani tukianza mbadala wa kazi hii, tuseme wa mashine hii zinakuwepo za umeme, lakini huwaga zile zinakuwaga zinakaa sehemu moja, wewe unafunga sehemu moja, wateja ndio wanakufuata. Sasa kama hii ya kwetu ni lazima uwafuate wateja, ndio changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni wakati wa jua kali. Wakati wa jua kali unatembea umbali mrefu kuwatafuta wateja. Na kipindi kingine, kipindi cha mvua. Kipindi cha mvua huwezi ukafanya kazi kabisa, huwaga unakuwa nyumbani. Yaani jinsi utakavyozunguka kwa bidii tuseme na uaminifu zaidi, sababu kuna wateja unakuta kuna wateja unawafanyia kazi wanachukuaga namba, kwa wanapokuhitaji tena wanakupigia unamfuata. Unaona, kwa hiyo tuseme kwa inakizi sema ni ugumu tu sasa, ni ugumu wa kazi wenyewe, lakini kwa kipato sio kibaya. Unaona. Lakini inakizi mahitaji ya watoto, watoto wanaenda shule, chakula kinapatikana. Sema sasa huwezi ukaifanya kazi hii kwa muda mrefu. Umefanya sana miaka mingi, labda ni mitano minne, hiyo unakuwa umeshachoka. Na kuna wengine pia wanapata matatizo pia kutokana na kazi hii, sababu kutokana na vifaa vyenyewe tuseme ni duni. Sababu kama mawe haya mawe unakuta kuna vifaa vingine unakutana navyo vinatoa cheche zile. Sasa zile cheche zile zinapokuingia machoni huwaga inakuwa shida.
Kiukweli hawa watu wanatusaidia sana, ingawaje upatikanaji wao imekuwa ni changamoto sana, kwa sababu unaweza ukamtafuta mathalan kwa mwaka mzima na usimpate. Kwa hiyo kwa upande wangu naona vijana wangeangalia fursa hii ya biashara hii ya unoaji visu, kwa sababu kuna sisi wengine ambao tunaishi majumbani, fursa kama hizi kuzipata inakuwa ni ngumu mpaka.